Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, alhamdulillah, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, Al Wadood Islamic Charitable Group leo tupo katika eneo la Sinza Maduka katika kituo cha watoto yatima, kituo kinachoitwa Ijango Zaidia. Alhamdulillah, baada ya kuenea clips ile Al Wadood iliweza kupata na kuona, na leo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala tumeweza kufika eneo hili kuleta kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichotujalia katika kuwasaidia watoto hawa ambao wamekutwa na mtihani wa kuondokewa na wazazi wao. Ndugu zangu Waislamu, hakika tukio hili ni tukio adhim na ni tukio kubwa kabisa, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ana wakafil yatim fil jannati kahataini, mimi pamoja na wale wenye kuwalea yatima katika pepo watakuwa kama vitu viwili vilivyofatana, akaonesha kwa ishara vidole vyake viwili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa fursa hii kuendelea kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndiye azza wa jalla, ndiye qadiru liman yashau. Mengine mengi ya kuzungumza hatuna, anayo yeye ambaye tayari kisha tuwaidhi juu ya hili darsa. Mbele yetu kuna darsa ambalo shekhe ndani yake kazungumza mengi. Sitapenda kudadadiza zaidi, isipokuwa natoa shukurani kwa niaba ya familia hii au familia yetu, ziwaendee wale waliochangia chochote kile walichojaaliwa kupitia uongozi wa Sheikh Abdul Qadir pamoja na grupu lake hili lililokuwa hadhiri katika maskani haya. Lakini nakokoteza shukurani zetu za dhati zikufikieni wote mliochangia na nyinyi mliohudhuria, lakini zimwendee huyo Sheikh Abdul Qadir. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri, hatuna cha kuwalipa. Tutapaza sauti zetu muda si mrefu kuwaombeeni kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwatia moyo na kuwapa ilmu, mkawa alim wenye kutambua kwamba kuna kitu kama hiki. Shukran jazila wasi'an mutaradima. Asanteni sana, karibuni tena.
Jamani, ndugu zangu, Nasani ameona watoto hawa kama ilivyo. Mwenyezi Mungu wewe kama amejalia, fikiria mara mbili. Kuna leo, kuna kesho, kuna mtoto wako, kuna mtoto wa jirani. Tusaidiane. Hii ni benki yako ataeka, ni benki yako kwa Mwenyezi Mungu. Hebu tujaribu kufanya mambo ya kheri. Tuache kuficha hela ndani, tuache kuweka hela ikasaidie vitu ambao sio mzuri, vitu ambao anaenda madisco huko. Hizo hela toa kwa ajili ya yatima, asifanye maasi kwa ile kitu ambayo Mwenyezi Mungu amekupa wewe. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tu Al Wadood pamoja na watu sake na sisi ambao tunawakilisha Al Wadood hapa Sardalam, tumekuja na hisi machakula na hisi vitu zote za kula pamoja na masabuni kwa ajili ya watoto wetu. Hii ni moja kati ya vitu vichache, bado vitu zingine atakuja kwa kadri Mwenyezi Mungu atakapojalia watu na watu singine na singine. Kikubwa wasisitize tu watoto aendelee kuombea dua mtu yoyote ambaye ameshughulika katika hii sadaka. Atupe afya njema na kila kitu iliyokuwa mzuri, na atusidishie katika vipato zetu. Atuondolee manuksi, mabala na mamikosi, sababu kuna watu singine siko kwa ajili ya kufanyia ubaya mwenzao, lakini kwa baraka ya sadaka hii Mwenyezi Mungu akatoe mabala yote. Na leo siku ya Yaumul Jumaa, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.